Shule za Kanisa la Waadventista wa Sabato ni miongoni mwa taasisi za elimu muhimu nchini Tanzania na muhimili mkubwa wa maadili mema kwa vijana. Lengo mahususi la kuanzishwa kwa taasisi hizi ni kutoa maarifa ya kitaaluma, maadili mema, kumjua Mungu na hata maisha ya kujitegemea na kujishughulisha kwa wanafunzi wanaosoma katika shule hizo. Katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania zipo shule tano za Kanisa la Waadventista wa Sabato, ambapo tatu ni za upili na mbili ni shule za awali na msingi. Ili kuhakikisha wanafunzi wa shule hizi wanafikia malengo yao ya kielimu, suala la malezi ya kiroho ni msingi madhubuti unaozingatiwa. Shule hizi zimeweka utaratibu wa kufanya programu za maombi ili kujielekeza kwa Mungu. Katika shule ya sekondari Suji na shule ya sekondari Parane zimeendesha juma la maombi kwa wanafunzi. Hii ni kuelekea kwenye mitihani ya kuhitimu elimu ya sekondari kwa wanafunzi wa kidato cha nne. Mwenyekiti wa Conference ya Nyanza Kusini, Mchungaji Beatus Mlozi, aliendesha juma la maombi kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Suji, ambapo alitoa wito kwa jamii kuwapeleka watoto wao kwenye shule za Kiadventista ili watoto wao wajue kumtumikia Mungu na taifa lao pia.
Nimekuwepo katika shule hii ya Suji High School, shule inayomilikiwa na jimbo dogo la kaskazini mashariki mwa Tanzania ambalo linaongozwa na Mchungaji Nzumbi na timu yake. Nimetiwa moyo sana kuwepo mahali hapa. Vijana hawa wa kidato cha nne au shule nzima ina utaratibu wa kabla vijana waja graduate wanakuwa na wiki la maombi, wiki la msisitizo wa mambo ya kiroho. Na juma hili tumeendelea kusisitiza. Kati ya msisitizo mkubwa ni namna ambavyo wanaweza kuwa mashujaa na wenye nguvu za kiroho huku wakimtegemea Bwana katika mipango na mafanikio yao ya shule. Na kwamba imekazwa wazi ya kwamba wanatakiwa vijana waadilifu, vijana waadilifu ambao wanampenda Mungu na wanamtegemea Mungu katika mipango na kazi zao na hata katika masomo yao, wakiendelea kuwa na maombi, lakini bado bidii inatakiwa. Na bidii inapotakiwa na wanapoitumia bidii kwa ajili ya kufanya kazi zao za masomo yao, wanakuwa watu wenye mafanikio. Wanapomtegemea Mungu huku wakiwa na bidii, matokeo yake ni mafanikio. Yaani, the human effort plus divine power is equal to success. Therefore, wamejulishwa na wameelekezwa, na kwa namna hiyo wako tayari kukabiliana na masomo yao na mitihani yao, huku wakijua kwamba Bwana atakuwa upande wao. Ninamshukuru Mungu ya kwamba kanisa limepewa njozi ya kuanzisha shule hizi zinazotoa elimu, lakini wakati huo huo likiwatengeneza vijana katika masuala mazima ya kiroho. Kwa kweli, ikiwa wewe ni muumini wa kanisa hili, halafu pia au si muumini wa kanisa hili, na unatambua mahali sahihi pa kuwaleta watoto wako ni mahali ambapo watoto watafundishwa si kufaulu kielimu tu, watafaulu katika masuala yao ya kiroho, na watakuwa na nidhamu na watakuwa waadilifu katika maisha yao yaliyosalia. Ni wakati mwafaka wa sisi washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutumia shule zetu kuwafanikisha watoto wetu kufanikiwa katika nyanja zote za kiroho, kimwili, kiakili na hata kijamii. Hapa ndipo mahali sahihi pa kunolea watoto kwa ajili ya elimu ya sasa na ya baadaye.
Naitwa Jacob Ngusa, mchungaji wa mtaa wa Lake Manyara. Nilipokea mwaliko wa kuja hapa Parane High School kwa ajili ya kuendesha juma la maombi na kuwaandaa vijana katika mtihani wao wa mwisho kidato cha pili na kidato cha nne. Mambo ambayo tumesisitiza katika juma hili la maombi, kwanza ni kumtegemea Mungu na kujifungamanisha na Mungu. Jambo la pili tulilolikazia hapa ni kwamba wafanye jitihada zao kwa viwango vya juu, wafanye maandalio mazuri, wajisomee, waweke akili zao sawa na kukabidhi maisha yao mikononi mwa Mungu, ili yale yote waliyopokea kutoka kwa walimu wao yaweze kuungana na nguvu za kimbingu na matokeo mazuri yaweze kutokea. Hayo ndiyo mambo ambayo tumekuwa tukisisitiza.
Na tumewashauri kwamba baada ya likizo hii wakatulie nyumbani wakisubiri matokeo, wakisaidia wazazi wao, kusaidia jamii na kujifunza kazi za mikono, kujiandaa kuwa na ujenzi bora wa taifa la Tanzania.
Katika juma la maombi la shule ya sekondari Suji, zaidi ya wanafunzi 15 walijitoa kwa ajili ya ubatizo, ambapo ibada ya ubatizo ilifanywa na mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Erasto Nzumbi.
Na kisima hiki cha Suji Sekondari kimetumika kudhihirisha maamuzi hayo kwa ubatizo wa maji mengi. Tumebarikiwa sana. Juma hili lilikuwa limedhamiria kuandaa vijana kwa ajili ya mitihani yao ya kidato cha 4 ambayo itaanza mapema mwezi wa 11, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kuwaimarisha, kuwajenga kiroho vijana wa sekondari hii ya Suji. Tunamshukuru Mungu kwamba pamekuwa na matokeo chanya, vijana wametiwa moyo, vijana wameelekezwa principles mbalimbali, kanuni za maisha, kanuni za kufanya kazi kwa bidii, kusoma kwa bidii, lakini kanuni za kumtegemea Mungu. Lakini pia katika mikutano hii pamefanyika na counseling, vijana wameombewa, wameshauriwa, wametiwa moyo, na tumeona wakiwa na hamasa kubwa kabisa ya kumtegemea Mungu katika maisha yao. Hitimisho hili la watu 11 limekuja kama hitimisho la ushindi. Mtu mmoja anapojitoa mbinguni wanafurahia. Na ninaendelea kuipongeza shule yetu ya Suji ambayo tangu Januari mpaka sasa mwezi huu wa 9 unapomalizika leo wamebatiza roho zaidi ya 100. Ni shule ambayo imekuwa ya kwanza katika kubatiza roho nyingi katika conference yetu. Tunaupongeza sana uongozi wa shule hii, Mwalimu Okelo mkuu wa shule na mchungaji Pinieli ambaye ni chaplain katika shule hii na watendakazi wote kwa namna ambavyo wamefanya strategies za kuwasaidia hawa vijana na hatimaye wamempokea Yesu. Wito wangu kwa taasisi zingine, tuna shule zingine za kanisa, Parane, Chome, Samehiri na Gipsi, ninazitia moyo ambazo ziko ndani ya conference yetu zitumie fursa za kuwatengeneza vijana wampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Na tunamshukuru Mungu kwa matokeo haya makubwa, lakini licha ya hayo mioyo ya wanafunzi wetu imeguswa sana, na tunaamini ya kwamba imeguswa kwa ajili ya badiliko chanya katika maadili, lakini vile vile katika maisha yao ya kiroho kupitia kanuni mbalimbali ambazo walikuwa wanafundishwa juu ya kumtegemea Mungu, siri za mafanikio na mengine mengi ambayo nina uhakika ya kwamba yameweka alama ya kudumu Suji Sekondari, na jina la Bwana litatukuzwa mahali hapa.
Wanafunzi walioshiriki juma la maombi, hasa wanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Suji na Parane wanaoelekea kufanya mitihani ya taifa, wamesema masomo hayo yamewapa ujasiri wa kufanya vizuri kwenye mitihani hiyo.
Katika juma hili Pastor amegusia sana kuhusu swala la kuwa na ujasiri. Wanafunzi wengi huwa na uoga katika masomo, hasa katika vipindi vya mtihani. Hivyo tumejifunza kwamba tunaweza kuwa na ujasiri kupitia nguvu za Mungu, na ujasiri huu unaweza kutufikisha mbali na hata hivyo kuwa na matokeo mazuri zaidi katika mitihani yetu na hata maisha. Kiujumla maisha yana mitihani mingi licha ya mitihani shuleni. Hivyo kupitia ujasiri ambao tumefundishwa, tunajifunza kwamba nguvu za Mungu zinaweza kutupatia ujasiri.
Aidha, baada ya hitimisho la juma la maombi, kulifanyika mahafali katika shule hizo mbili, shule ya sekondari Suji na shule ya sekondari Parane, ambapo wanafunzi hawa wa kidato cha 4 wanatarajia kuhitimu elimu ya sekondari.
Kwa majina naitwa Lea James Joseph, nasoma Parane High School. Nafurahi kufika siku ya leo, siku ya mahafali, na malengo yangu ni kuwa mwalimu. Shule hizi zina manufaa kwangu pia na kwa wanafunzi wengine kwa sababu inatulea kimwili, kiroho na kiakili.
Na hivi ndivyo shule za kanisa la Waadventista Sabato zinavyoelekeza wanafunzi kupata maarifa ya kitaaluma, kiroho, kijamii na kiakili. Kutoka wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Joseph Emmanuel.